Dakika 90 ya mchezo umepoteza mabao 5-1.
Kwa kweli tumepokea matokeo haya kwa hali ya huzuni, hatukutegemea iwe hivi. Lakini mchezo wa football ni mchezo wenye mambo mengi. Tumefanya makosa, wapinzani wametumia, wameconcede magoli mengi kuliko sisi.
Sawa, ulikuwa benchi pale na mnazidi kuruhusu magoli. Nafikiri changamoto kubwa ilikuwa wapi? Yaani ubora ulikuwa upi katika kikosi cha Pamba Jiji leo?
Kikubwa ni wametumia nafasi walizozipata. Wametumia nafasi walizozipata baada ya sisi kufanya makosa. Hicho ndio kimewapa magoli mengi Pamba.
Pamba walikuwa na changamoto hasa katika eneo lao la beki wa kushoto. Niliona mlipita mara kadhaa na goli pia mlilopata lilitokea katika eneo hilo, beki wa kushoto kwa anakaa kwenye eneo lake. Mmeshindwa kulitumia ile eneo vizuri, mmetumia mara moja tu. Amuone kama hii ni changamoto?
Sio changamoto, nao wana walimu pia, sio labda walimu waliona hiyo nani changamoto wakaifanyia kazi, wakaziba mianya ile, basi matokeo yamekuwa hivyo.
Mwalimu, uko nafasi ya 8 na mmepoteza mchezo wa leo, zinabaki mechi tatu ikiwemo ujao dhidi ya Copa. Plani zenu ni nini katika nafasi hizo, hasa wakati huu ambao timu zinapambana kutoka kule chini?
Na sisi tutakuja na game plan nyingine. Mechi ya Pamba haiwezi kuwa sawa na mechi ya Copco. Kwa hiyo tutaenda kujiandaa kwenye uwanja wa mazoezi, kufanyia marekebisho makosa yaliyojitokeza na kuboresha yale mazuri ambayo tumeyapata leo. Kwa hiyo tutakuja kivingine mechi na Copco.
Malengo kabla msimu yalikuwa malengo gani?
Kikubwa timu ni mpya, timu ni mpya, timu baada ya kushuka wachezaji wote wakaondoka. Kwa hiyo tunatengeneza timu mpya. Lengo hasa la mwaka huu ilikuwa kubaki kwenye ligi ya championship, then mwakani tuje miguu yote miwili.
Kumbusha majina yako.
Naitwa John Tamba.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.